Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Imeelezwa kuwa kimya kingi ka meneja ya Young Dar es Salaam Africans Narob Khalid Cannavaro kutokuwepo katika kikosi hicho kinachoonekana kukabiliwa na matatizo ya kifamilia ni pamoja na kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa, lakini kumekuwa na taarifa nyingi mbalimbali. Karibu niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na Narid Haroub Cannavaro kutokuwepo pale Young Dar es Salaam Africans kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na maneno kadhaa yamekuwa yakizungumza katika mitandao ya kijamii, lakini taarifa rasmi ndio hii hapa kupitia Dream Online TV. Karibu uweze kusubscribe hapo, bonyeza alama ya kengele kupokea notification tu pale ambapo taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Novati, the Nax MVP. Lakini katika siku za hivi karibuni Cannavaro amekuwa haonekani kikosini hapo pindi timu hiyo inapokuwa ikicheza mechi zake mbalimbali, huku wengine wakisema wamefungashiwa virago. Lakini moja kwa moja tumekukusanyia taarifa kwa ujumla katika kutaka kupata ukweli wa jambo hilo limefuatiliwa na maelezo juu ya matatizo haya ya kifamilia. Cannavaro hajafukuzwa isipokuwa ameomba ruhusa ya muda mrefu. Kuna matatizo yanamkabili, ndiyo maana amekuwa haonekani. Bado ana mkataba na miaka miwili na Young Dar es Salaam Africans, hivyo sio rahisi kukatisha mkataba wake, na kama watu wanavyojua kabla na klabu ya haina fedha, hivyo kukatisha mkataba wa mtu lazima umlipe. Uongozi umekubaliana naye kuhusu maombi yake. Ruhusa bado ni meneja wa Young Dar es Salaam Africans amezungumza mtoa taarifa huyo. Lakini pia Dream Online TV ilipomtafuta ofisa habari wa Yanga Dismas Ten kuzungumzia swala hilo, amesema swala la Cannavaro ni la kiongozi zaidi na kiuongozi zaidi, na alipofuatwa mwenyewe beki huyo wa zamani azungumze swala lake kwa njia ya simu alikuwa hapatikani na tukaishia hapo kwa ajili ya kuweza kuendelea. Lakini pia Teni amesema hili swala la kiongozi zaidi, kwa hiyo kuna mkanganyiko wa taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na hii anaitoa ofisa habari wa timu, lakini pia mtoa taarifa ambaye pia amezungumza ni ndani ya klabu ya Young Dar es Salaam Africans akionekana kama kuficha jambo, lakini inadaiwa kwamba ameondolewa katika kikosi cha Young Dar es Salaam Africans au katika safu ya benchi la ufundi ya Young Dar es Salaam Africans. Yote yanawezekana, tusubiri kuona, au unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakijua ama unakifikiri kuhusiana na Narid Haroub Cannavaro, meneja wa timu ya Young Dar es Salaam Africans na kutokuwepo katika kikosi kwa muda mrefu. Nafikiri ni nini hasa kinachoendelea kuhusiana na Narid Haroub Cannavaro? Karibu sana kupitia Dream Online TV, acha maoni yako, subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele. Unaendelea kuenjoy na kupokea taarifa zote mbalimbali ziko nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza ukaniita Mr 47 King the Next MVP.